Hola.
Yes, hii ni Real Media na habari ambazo tumezipata hivi punde inahusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe leo kwenye kongamano la Bavicha Tabata amezungumza kuhusu hitaji la katiba mpya. Katiba yetu ina mapungufu. Miaka 5 iliyopita imetupa funzo kubwa. Ukimwauliza wanachadema na wana CCM wote wamejifunza jambo muhimu ambalo ni katiba mpya iliyo bora. Tunapendekeza kuwe na bunge la katiba na lisiwe bunge hili linaloendelea sasa, wala wasituambie bunge hili la sasa ndiyo liunde katiba. Ichukuliwe rasimu ya Warioba na katiba na kisha iundwe rasimu ya katiba mpya. Sio gharama, na tukiamua tunapata katiba mpya mwaka huu, Freeman Mbowe amesema. Mapendekezo ambayo tungemwambia mama kwenye mkutano na yeye, kwanza tunapendekeza katiba mpya. Mama aunde tume ya katiba na isiwe tume ya CCM wala ya Chadema peke yake. Iwe tume ishirikishi inayotambua makundi muhimu. Madai ya katiba tutadai asubuhi, mchana hadi usiku. Kama wanataka tukae meza tulidhie, kama wasiporidhia tutakutana barabarani. Hatutoridhia kushiriki uchaguzi wowote bila kuwa na katiba au tume ya uchaguzi. Katiba ni mali ya wananchi na sio mali ya viongozi. Miongoni mwa mambo ambayo rasimu ya katiba ya Warioba ilibainisha ni kupunguza majukumu ya rais. Warioba alipendekeza tuwe na tume huru ya uchaguzi, tuwe na mgombea huru. Ya, hizo ndo habari ambazo tumezipata hivi sasa inahusiana na Freeman Mbowe. Huyu ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, ambaye leo kulikuwa na kongamano la Bavicha Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo akizungumzia umuhimu wa katiba mpya. Pia ameeleza sababu za kwa nini kuwe na katiba mpya, na ameeleza wazi kwamba katika miaka 5 iliyopita wao kama Chadema na wana CCM pia wamejifunza mambo mengi sana kutokana na mapungufu yaliyoko kwenye katiba hiyo. Na pia Mbowe ameeleza kwamba katiba ambayo ilikuwa inapendekezwa, ile rasimu ya Warioba, alisema kwamba inasaidia sana kupunguza majukumu ya rais. Kwa hiyo rais atakuwa hana majukumu mengi kama yalivyo sasa. Na pia alipendekeza kuwa kuwe na tume huru ya uchaguzi na pia kuwe na mgombea huru ambaye anakuwa hana chama chochote alichonacho, yeye anakuja anagombea tu rais yeye kama yeye. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ameweza kufafanua kwa nini kuna hitaji la kuwa na katiba nyingine mpya. Na pia mwenyekiti huyo ameeleza wazi kwamba kuna haja ya kuwa na katiba mpya na bunge la katiba ambalo litakuwa shirikishi, sio bunge ambalo litakuwa na wanachadema peke yake au bunge ambalo litakuwa na wana CCM peke yake. Hayo ni maneno ya Mbowe ambayo ameweza kuzungumza katika hafla hiyo ambayo imekuwa leo ni siku ya katiba, ambapo imefanyika pale Tabata, na pia kulikuwa na kongamano la Bavicha. Amegusia mambo mbalimbali, lakini mimi naenda tu kwa yale machache ambayo amesema. Na pia Mbowe amesema kabisa kwamba madai ya katiba tutadai asubuhi, mchana hadi usiku, na kama wanataka tukae mezani turidhie, kama wasiporidhia tutakutana barabarani. Na hiyo alivyosema, kama alivyosema hapo kwamba wao wakitaka maridhiano basi ni muhimu kuwe na katiba mpya, na kama hakuna katiba mpya basi hakuna maridhiano, wao wataingia barabarani. Kwa hiyo kuingia barabarani maana yake kuandamana na kudai katiba kwa lazima. Na pia jambo jingine kubwa ambalo ameweza kulisema, na pia amesema kwamba wao kama Chadema hawatoridhia kushiriki uchaguzi wowote bila kuwa na katiba na tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha, na moja kubwa ambalo amezungumzia ni kwamba wao kama Chadema hawatoingia katika uchaguzi kama hakuna katiba na tume huru ya uchaguzi. Ni maneno ya Freeman Mbowe, huyu ni mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Akizungumza katika hafla hiyo ya Bavicha pale Tabata jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo amesema kwamba hawatoingia katika uchaguzi wowote bila kuwa na katiba huru na tume huru ya uchaguzi. Na pia miaka kama miwili iliyopita, miwili au mmoja, chama cha CUF, Civil United Front CUF, na wao walisema kupitia mwenyekiti wao taifa ni Profesa Lipumba ambaye alisema kwamba na yeye wao kama CUF hawatoingia kwenye uchaguzi wowote bila kuwa na tume huru ya uchaguzi na katiba mpya ambayo katiba ambayo shirikishi. Kwa hiyo sasa Mbowe na yeye ameweza kuungana na chama cha CUF kutoa kauli hiyo kwamba wao hawatoingia katika uchaguzi wowote kama hakutokuwa na tume huru pamoja na katiba mpya ambayo itakuwa shirikishi kwa watu wote. Na malengo ya katiba kuwa na katiba ni kwamba apunguziwe rais majukumu na pia ieleze wazi baadhi ya majukumu ya rais, tofauti na sasa ambapo katiba ya sasa ina mapungufu mengi na imekuwa ikimpa uhuru rais wa kufanya mambo mengi zaidi kuliko kawaida. Sasa ni kitu ambacho kimekuwa kinaleta usumbufu, na pia amesema wazi kwamba katiba ni mali ya wananchi wala sio ya mtu mmoja. Na pia ameeleza kabisa kwamba sisi tukiamua tunaweza kupata katiba mwaka huu na tunaweza tukapata katiba nzuri na tunaweza tukaitumia. Sasa tusubiri kuona nini kitajiri. Kikubwa ni kuomba uzima, tuone kama kweli watalizia kukaa meza moja, kwa maana kwamba CCM na Chadema na vyama vingine vya upinzani kwenda kukaa meza moja na kulizia na kukubaliana nini cha kufanya, ama hawatolizia na wao Chadema kuingia barabarani. Ni jambo jingine ambalo kwa kweli watu wengi hawategemei, lakini wao wamesema wazi kama hakutokuwa na maridhiano basi wataweza kuingia barabarani, kwa maana kwamba kufanya maandamano na vitu kama hivyo. Sasa tusubiri kuona upande wa pili, wa upande wa CCM na wao watatamka jambo gani, lakini jambo kubwa ambalo wao wamelisema ni kwamba hawatakwenda kwenye uchaguzi kama hakutokuwa na katiba mpya na hakutokuwa na tume huru ya uchaguzi. Na lengo la katiba mpya ni kwamba lazima iweke wazi majukumu ya rais na pia kumpunguzia rais majukumu na pia kuruhusu mgombea binafsi, yani mgombea agombea urais na hana chama chochote ambacho anachokishabikia. Kwa hiyo mtu unaweza ukaenda ukajisajili ukachukua fomu ya kugombea urais lakini huna chama chochote. Kwa hiyo ukishinda ndio utaangalia watu wako wa kushirikiana nao kina nani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo bwana mwenyekiti huyu wa Chadema Freeman Mbowe ambaye ameweza kuzungumza hayo leo pale Tabata jijini Dar es Salaam. Sasa tusubiri kuona nini kitatokea baada ya tamko hilo la Freeman Mbowe kwamba hawatoingia katika uchaguzi mpaka kuwe na tume huru na tume huru pamoja na katiba mpya, kitu ambacho kimekuwa wakisema kwamba kinapendwa au kinatakiwa watu wengi wanakuwa wakihitaji. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Hii ni Real Media. Bye bye.